بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ndugu zangu mnaotufuatilia katika Faidika na Mawaidha katika kipindi cha kujibu masuala yenu na kuamkieni kwa maamkizi ya Kiislamu, fassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie sisi pamoja na nyinyi saumu zetu na kiamu katika Ramadhani na kila amali zetu njema katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kisha namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanzoni mwa kipindi hichi tena atufanikishe pamoja na wote ambao wameasisi ukumbi huu na wenye kuendeleza na wenye kuusimamia, atujalie ikhlasi katika kauli na amal, na aturuzuku wokovu katika dini na dunia na akhira. Kisha tutaendelea tena kujibu au kunakili jawabu za wenye ilmu juu ya masuala ambayo imetufikia kutoka kwenu kwa kadri itakavyowezekana katika siku ya leo. Tunaanza na suala linalosema kuna kijana ana mtoto mgonjwa wa kensa, yupo katika matibabu, na alivyokuwa anafanyiwa uchunguzi walikuwa na shaka labda maradhi yameshafika kwenye mifupa. Kwa hivyo huyu kijana aliweka nadhiri ya kwamba wakikuta mifupa ya huyo mtoto ipo salama atakwenda kufungia Maka siku 10 za Ramadhani. Hakuwa akafikiria vipi itakuwa. Sasa anataka kufanya safari na amwachie mama yake, yani bibi yake, mtoto, na mtoto ni mgonjwa bado, na huyo mama anaogopa, maana siku 10 ni nyingi kuacha mtoto mgonjwa. Je, itawezekana akapunguza hizo siku 10 au hali nyingine? Kwanza bila shaka swala limekuwa limechelewa kwa vile Ramadhani imeshapita, lakini huyu mwenye suala alinipigia simu nikamjibu, ila nimeona kwamba pana umuhimu vile vile na wengine wajue nini jawabu ya suala kama hili. Kwa hivyo jawabu ni kwamba mtu ambaye kaweka nadhiri halafu akashindwa kuitekeleza, basi wenye ilmu wamesema madamu hakuweza kuitekeleza inakuwa amesameheka. Lakini wakakhtilafiana, je, inamwajibikia kufanya kafara ya yamini, kafara ya kiapo, au haimwajibiki? Kwa hivyo ikiwa huyu mtoto alikuwa anaweza kusafiri, alikuwa hana budi ya safiri, enda akafanye hilo ambalo kaliwekea nadhiri, nalo ni kufunga siku 10 kule Maka. Na ikiwa imeshindikana kabisa kutokana na hali ya mtoto mgonjwa, hana wa kumwachia, basi atakuwa kasameheka. Lakini pamoja na hayo, kwa vile pana khilafu kwa nadhiri ambayo mtu hakuweza kuitekeleza, je, inamwajibikia kufanya kafara, nayo ni kafara ya kiapo, au haimwajibikii? Basi la usalama kwake anatakiwa afanye kafara. Na kafara ya kiapo kama inavyojulikana ni kulisha maskini 10 au kuwavika au kumwachia mtumwa huru. Ila tatu bila shaka sasa hivi haliwezekani. Kwa hivyo ima ni kulisha maskini 10 au kuwavika. Na kulisha kama ilivyowahi kutangulia ni kwamba kila maskini apewe nusu pishi ya chakula, ambayo kwa mchele inakadiriwa ni kilo 1 na gramu 25. Au ikiwa atatoa thamani, basi wamesema ulama aongeze kidogo. Ikiwa atatoa yani thamani ya hicho chakula, basi atoe ziada kidogo. Kwa mfano hapa Omani kuna wanaosema kwamba atoe riali na nusu kwa kila maskini, na baadhi ya wenye ilmu wamesema mpaka riali 2 bora kutoa, kama Sheikh Humud Sawafi nimemsikia akiwajibu watu kwamba watoe riali 2 kwa kila maskini. Ama kuwavika, ikiwa atachagua kuwavika badala ya kuwalisha, basi inatosha kumpa kila maskini mmoja Nguo moja. Kwa hivyo ikiwa hawezi kulisha au kuwavika maskini 10, ndipo inakuja ile khiari ya kufunga siku 3. Kwa hivyo hawezi mtu kufunga siku 3 katika kafara ya kiapo isipokuwa akishindwa kulisha maskini 10 au kuwavika. Tofauti na wanavyofikiria wengi katika watu kwamba kafara ya kiapo ni kufunga siku 3. La, Qur'ani imepangiza. Kwanza imewajibisha mtu kulisha maskini 10 au kuwavika au kumwachia mtumwa huru. Kisha ndo akasema Subhanahu wa Ta'ala, yule ambaye hakupata uwezo wa kufanya hayo ndiyo afunge siku 3. Kwa hivyo mtu asikimbilie kufunga siku 3 katika kafara ya kiapo ikiwa anaweza kulisha maskini 10 au kuwavika kwa kadri hiyo ambayo imetangulia kutajwa. Kwa hivyo huyu ambaye ameshindwa na wakati umeshapita wa kutekeleza hii nadhiri yake, ya usalama kwake, bora atokane na khilafu ya wenye ilmu na atekeleze hii kafara ya kiapo kama ilivyokwisha kutangulia. Wallahu a'lam.